Maafisa wa uhamiaji na wale wa afya maeneo ya mpakani wameimarisha juhudi za kukagua uwezekano wa virusi vya Ebola huku Uganda ikiripoti maambukizi kadhaa ya virusi hivyo nchini humo. Ukaguzi huu unajiri siku moja baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kusema kuwa Kenya iko kwenye hali ya tahadhari kufuatia virusi vya Ebola nchini Uganda.
Taifa la Uganda limeendelea kuimarisha hali yake ya afya baada ya virusi vya Ebola kuripotiwa. Maafisa wa afya kutoka Shirika la Afya Duniani wakishirikiana na wale wa taifa hilo kudhibiti maambukizi. Taifa hilo kwenye taarifa yake mapema juma hili lilisema kuwa mwanamume wa miaka 24 alifariki katika eneo la Mubende kutokana na virusi hivyo. Na katika kuhakikisha kuwa virusi hivyo haviingii nchini, Wizara ya Afya nchini ilitoa mikakati haswa maeneo ya mipakani na kwa wahudumu wa afya. Kwenye taarifa yake, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliagiza kuimarishwa kwa uchunguzi wa dalili za ugonjwa huu kwenye maeneo ya mpakani. Aidha, serikali imeagiza kupimwa kwa watu walio kwenye hatari ya kuambukizwa wakiwemo wasafiri, madereva wa matrekta na wahudumu wa afya. Wanaofanya kazi kwenye vituo vya afya pia waagizwa kupewa mafunzo kuhusiana na virusi hivi. Na katika kuafikia maagizo haya, maafisa katika kaunti ya mipakani ya Busia wameanza kuweka mikakati ya tahadhari. Kaimu afisa mkuu wa idara ya afya kaunti ya Busia, Daktari Melsa Lutomia, akisema wameanza kuwapima watu wanaoingia mpakani.
Government tuko on alert. Kawaida huwa na emergency preparedness teams in this department. Pia tuko na port health, Busia border na Malaba border. So those staff are already screening travelers hapo kwao.
Aidha, wakazi haswa wahudumu wa bodaboda wamekuwa na wasiwasi kuhusu maambukizi.
Changamoto iko mingi kama sisi mabodaboda. Tunahofia hata sisi ndio tunaweza kufa wengi, sababu sisi tunatoa watu Uganda, tunavukisha Uganda.
Hawa wananchi wanaposhuka, wengine wanapita panya routes, na wakipita panya routes hakuna vile wanaweza kupimwa.
Siku ya Monday kama juzi na Thursday kesho, Waganda wengi huwa wanakuja kuchukua nguo pale soko Posta, na wanakuja Dongozi pale Alupe, wanaweza tuletea Ebola hiyo, wapimwe kule, wakuje kama wana Ebola wawekewe alama.
Daktari Lutomia hata hivyo amesema wameendelea kushirikiana na idara nyingine za usalama na uhamiaji kuhakikisha hali imeimarishwa zaidi. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.